Ya kwamba juzi tulikuwa na evictions kule Mau Forest na tuliona viongozi wa Rift Valley walijitokeza wakaenda wakaambia serikali wasimamishe kwanza, kwa sababu kuna mtihani ambao unakuja na wanafunzi wanasoma kule, na serikali ilisikia kilio chao. Lakini serikali hiyo hiyo tena jana imeenda kusupervise eviction ya watu wetu ambao wanatoka mkoa wa Magharibi ambao wanaitwa Waluhya kule Nandi. Tungependa kuuliza serikali, kwani Waluhya hawana wanafunzi ambao wanafanya mtihani? Kwa nini hamkungoja kwamba mtihani iishe alafu ndio mwanze hizi eviction? Jambo la pili, sisi tunajua vizuri sana jamii ya Waluhya na Wanandi pale kwa boda wamekuwa wakiishi kwa uzuri kabisa, lakini lile jambo ambalo linanishangaza ni kwamba jamii ya Waluhya ikidhulumiwa kule Nandi, viongozi wa kule Nandi hawasemi jambo lolote. Na mimi I don't want to mince my words, ningependa kuambia naibu wa rais ya kwamba wewe umekuwa rafiki yetu sana, umekuwa ukikuja Western kila weekend. Tungependa kukuambia kwamba hata tunajua unakuja on Saturday kuomboleza na sisi kule Kakamega. Tungependa kukuambia you are not welcomed kama Waluhya wako settled kule Nandi. Hatutaruhusu wewe ukuje Kakamega County tena kufanya harambee yoyote ama kukuja kutudanganya kwamba uko na sisi ilhali watu wetu wanaumia kwenyu. So Bwana William Ruto, tafadhali ingilia masuala haya, enda tatua hayo masuala kule Nandi ya Waluhya kwanza, ndio ukuje uanze kutuambia kwamba unatujengea kanisa Kakamega. Unafanya harambee Kakamega na unabomoa kanisa ya Waluhya kule Nandi. We cannot accept that. Jambo la mwisho, sisi jamii ya Waluhya tumekuwa na uongozi kwa muda mrefu kabisa, lakini hao viongozi wanataka kuungana tu wakati wanatafuta kura peke yake, lakini ikifika wakati watu hao wanaumia, viongozi hao wamenyamaza. Ikifika wakati factories zetu zinafungwa, hawaongei. Mpaka leo sijasikia sauti ya party leader wangu Bwana Musalia Mudavadi kwa masuala ya Mumias Sugar Company. Mpaka leo sijasikia Bwana Mudavadi ukiongea Waluhya wanafukuzwa. The only unity we can have ni saa hii watu wetu wakiumia, lakini usingoje kwamba watu wanaumia wengine wanakufa, alafu inafika 2022 ndio mkuje mseme tunataka Waluhya wakuwe pamoja, ati twende tukomboe nchi, tukuwe na Mluhya ambaye ni rais. Uongozi wenyu Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi, Eugene Wamalwa, uongozi wenyu mpaka uanze sasa hivi. Let us show leadership right now, ndio tujue mambo yenyu kama ita.